Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, tukaendelea na darsa zetu za baada dhuhuri tukiwa ndani ya kitabu talaq. Baada ya kumaliza masala yanayofungamana na talaq na furuu zake kama vile rajia, leo inshallah mwenye kitabu anasema faslun al-ila. Anasema wa idha halafa alla yataa zawjatahu mutlaqan au muddatan tazidu ala 4 ashhur fahuwa mulin wa yuajjalu lahu in sa'alat dhalika 4 ashhur thumma yukhayyaru bayna al-fai'ati wat-takfir au at-talaq fa in imtana'a talaqa alayhi al-hakim. Mlango wa leo unazungumzia kuhusu kitu kinachoitwa ila. Ila manake ni kama tutakavyoeleza katika taarifu yake ya kisheria na ya kilugha. Katika matni mwenye kitabu anasema wa idha halafa, na wakati atakapoapa, alla yataa zawjatahu, kwamba hatomwingilia mke wake, mutlaqan, kwamba hatomwingilia kabisa, au muddatan tazidu ala 4 ashhur, ama aape kwamba hatomuingilia muda ambao kwamba utazidi miezi 4, fahuwa mulin, mtu huyu anaitwa muli. Muli ni ismu alfa'ili ya mtu aliyofanya ila. Asema wayuajjalu lahu in sa'ala dhalika 4 ashhur, na huyu mume atapewa muda wakati mwanamke atakapoomba kwamba mume apewe muda, atapewa 4 ashhur, miezi 4. Thumma yukhayyaru, kisha inapofika miezi 4, yukhayyaru, huyu mume atapewa khiari baina ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni alfai'a. Alfai'a maana yake ni kama itakavyokuja, ni kwamba yule mwanamume amuingilie yule mwanamke. Watakfir, jambo la pili ni kutoa kafara, na kafara ambayo inafaa kutolewa ni kama itakavyokuja insha Allah. Au talaq, jambo la tatu ni kumwacha yule mwanamke. Fa in imtanaa, mwanamume atakapokataa kufanya hayo mambo matatu, talaka alayhi alhakim. Katika hali hii anasema kwamba hakim ndiye atakayetawala kutoa talaka ya mwanamke aliyopatikaniwa na hali kama hiyo. Naam, kama tunavyosema mara kadhaa kwamba kuzungumzia kitu masharti yake na nguzo zake na ahkamu zake, jambo la kwanza ni lazima ufahamu kile kitu ambacho kwamba wazungumziwa. Waweza kuwa waingia baharini ukizuka, baharini ukizuka, kumbe hujui unachokifanya ni kitu gani au unachozungumziwa ni kitu gani. Leo twazungumza mlango wa ila. Kwa hiyo ili tupate kujua ahkam za ila ni lazima kwanza tufahamu ila yenyewe ni kitu gani. Anasema al-ila'u lughatan al-halfu, ila katika lugha ya Kiarabu ni kiapo. Wa amma al-ila'u shar'an halfu zawjin yasihhu talaquhu wa yata'atta wat'uhu liyamtani'a min wat'i zawjatihi fi qubuliha mutlaqan au fawqa 4 ashhur. Ila katika sheria ya Kiislamu ni mume. Tukisema mume, mume maana yake ni mwanamume aliyeoa, yuko ndani ya ndoa. Tuzungumza baina yake yeye na ule mwanamke aliyemuoa. Kwa hiyo ni huyu mume wa yule mwanamke aape Tena mwanamume ambaye kwamba talaka yake yaswihi. Wale ambao tumekwenda pamoja katika darsa hizi, bila shaka tunaposema kwamba mume ambaye talaka yake itaswihi, hawa wanaelewa ni mume gani ambaye kwamba talaka yake inaswihi. Nafikiri tumekwenda pamoja katika milango ya nyuma, tumetaja watu ambao kwamba hawafai kutoa talaka. Tutaamua siku nyingine tufanye mtihani, tuseme nani anakumbuka darsa hii na nani anaweza kututajia japo mmoja wale watu ambao kwamba hawawezi kutoa talaka. Ama tuanze leo? Haya, Hassan, nani ambaye hafai kutoa talaka? Mtoto mwingine, mwandawazimu. Shukran. Basi darsa zitaendelea sasa, maanake yaonekana kufuatiliwa na watu hushika. Shukran, barakallahu fikum. Kwa hiyo huyu mwanamume ambaye kwamba anafaa kufanya kiapo cha ila ni yule mwanamume ambaye kwamba talaka yake yaswihi, na kama tulivyoambiwa na ndugu yetu Hassan pale, mashallahu, mwanamume ambaye talaka yake haiswihi ni mtoto mdogo. Wa pili kama alivyotaja ndugu yetu Faridi pale ni mwandawazimu, na ndugu wengine wametaja. Kwa hiyo huyu mwanamume ambaye kwamba anaweza kufanya ila ni yule mwanamume ambaye kwamba anaweza kutoa talaka. Ina maana ila ya mtoto mdogo haiswihi, wala ila ya mwandawazimu haiswihi, wala ila ya mtu aliyelala haiswihi, wala ila ya mtu wanne yule tukamtolea masharti ni nani yule? Aliyelazimishwa. Mtu aliyelazimishwa naye masharti ya kulazimishwa yakiswihi ama yakipatikaniwa, huyu haambiwi kwamba amefanya ila, kwa sababu yuko nje ya nini? Ya uwezo wake. Rufia alqalamu ani rufia an ummati alkhata wan-nisyan wa mastukrihu alayhi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema umma wangu wameinuliwa kalamu zao kwa mambo waliowafanya kimakosa, kwa bahati mbaya, wanisyan, na kwa kusahau, wamastukrihu alayhi, na yale mambo ambayo kwamba wamelazimishwa. Kwa hiyo ila katika sheria ya Kiislamu ni halfu zawjin yasihu talaquhu, ni kuapa mume ambaye talaka yake inaswihi, wa yataatta watuuhu. Vile vile sharti nyingine ni awe mwanamume ambaye kwamba yeye aweza kufanya jimaa. Masharti hayo Huyo mwanamume ambaye kwamba ataswihi kufanya jambo hili la kuapa kwamba yeye hatomwingilia mke wake ni yule mwanamume ambaye kwamba yeye talaka yake yaswihi. Kisha ni yule mwanamume ambaye kwamba yeye aweza kuingilia, aweza kufanya tendo la jimaa. Ndiyo lile neno lako la kwamba mimi sitomwingilia mke wangu liwe lina uzito. Sasa wewe huwezi kumwingilia mke wako, wala wewe huna uwezo wa nguvu za kiume, wala kwa namna yoyote wewe huwezi kumwingilia huyo mke wako, afu uje utie kiapo kwamba mimi naapa wallahi miezi mitano sitokuingilia, ambao njoo uniingilie sasa hivi, utafanya nini? Kwa hiyo huyu ambaye kwamba kauli yake itachukuliwa ni yule ambaye kwamba aweza kufanya jambo kisha atie kiapo kwamba hatofanya nini, hatofanya. Naam, halfu zawjin yasihu talaquhu wa yataatta wat'uhu, ni kuwapa mwanamume ambaye talaka yake inasihi na yeye anaweza kufanya jimaa, aapie kwamba liyamtania min wat'i zawjatihi, aape kwamba atajizuia kumwingilia mke wake, fi qubuliha, aapie kwamba yeye hatomwingilia mke wake katika tupu yake ya mbele. Lahidh hapa, kinachozungumziwa ni mwanamume kuapia kwamba hatofanya jambo ambalo kwamba sheria imemruhusu kufanya. Ndio ikatajwa hapa kwamba yeye ameapa hatomwingilia mke wake katika tupu yake ya mbele. Kinyume ni kwamba lau ataapa kuacha miezi 4 au miezi 5, aape kwamba maisha yake yote hatomwingilia mke wake katika tupu yake ya nyuma, ambayo hiyo haina haja ya kuapa kwa sababu hiyo ni haramu, hufai kufanya. Kwa hiyo mwanamume atakayeapia kwamba mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu umri wangu wote sitomwingilia mke wangu katika tupu yake ya nyuma, huyu ni tahsil hasil, hakuna kiapo wala hakuna ila, kwa sababu hapo wewe sio lazima uapie. Hata ukanyamaza miaka yako yote, hiyo ni haramu wewe, na ukifanya utaadhibiwa.
Tuko pamoja? Kwa hiyo kitu kinachozungumziwa hapa ni mwanamume kuapa kwamba hatoifanya ile haki ya halali ya mke wake. Kwa hiyo aape kwamba hatomwingilia mke wake katika tupi yake ya mbele mutlaqan, yani bila ya kutia wakati wala bila ya kutia masharti yote. Au fauqa arba'ati ashhur, ama amwambie kwamba sitokuingilia zaidi ya miezi minne. Mathalan amwambie miezi mitano, hiyo ni zaidi. Miezi minne na nusu, hiyo ni zaidi. Miezi minne na siku moja, hiyo ni zaidi. Kwa hiyo ila hapa katika taarifu tayari tushapata masharti yake, ambapo huku chini yatakuja masharti, lakini hapo katika taarifu tayari tumeweza kuchambua masharti kadhaa. Jambo la kwanza ni kiapo. Jambo la pili awe ni mume mwenye kuapa. Jambo la tatu awe ni mume ambaye kwamba talaka yake yasihi, mtoto na mwendawazimu na hao wengine hawana ila. Jambo la nne awe ni mwanamume ambaye aweza kufanya jimaa, kisha aape kwamba yeye hatomwingilia mke wake katika tupi yake ya mbele zaidi ya miezi minne. Hayo ni masharti takriban 6 ama 7 yako ndani ya taarifu, lakini zaidi yatakuja katika sherehe inshallah. Ashahid, mlango wa leo twazungumza kuhusu ila. Kwa ufupi, ila maana yake ni mwanamume aape kutokumwingilia mke wake zaidi ya miezi minne. Haifai na ni haramu mwanamume kuapa kiapo kama hicho. Mazungumzo haya yanashikana na suala lile la jana kwamba ule mwanamke asema mume wangu tuko naye miezi 7 hajanigusa, je, hiyo ni talaka? Tukasema kwamba ni haramu mwanamume kukaa na mke wake zaidi ya miezi minne bila ya kumpa haki yake ya ndoa. Muda wa zaidi ambao mwanamke anaweza kuvumilia bila ya kupata tendo la ndoa ni miezi minne, la akthar, si zaidi. Kwa hiyo ndio sheria ikaweka kwamba haifai mwanamume kukaa na mke wake zaidi ya siku 4 bila ya kumgusa. Lakini haya pengine una dharura wewe ama ana dharura mke. Tumekwenda wiki moja, wiki mbili, mwezi moja, miezi miwili, miezi mitatu, mpaka miezi minne imefika. Sasa miezi minne ikipita ni vibaya, haitakikaniwi mwanamume awe mbali kimwili na mke wake zaidi ya miezi minne. Tukasema jana, haswa haswa wale wanaume ambao kwamba wanakuwa na malengo ya kuwatesa wanawake majumbani. Mwanamume anayemtesa mwanamke nyumbani ni yule mwanamume ambaye kwamba yuko ndani ya nyumba na hana dharura yoyote na hana tatizo lolote, na pengine mwanamke yuwalia ataka haki yake, yeye amwambia ngoja utakiona. Kumbe yeye ana mambo yake nje, anafanya nini? Anapita nayo. Lakini huyu mtoto wa watu ambaye kwamba ni afifa mwenyewe amejistiri, amejihifadhi kwa ajili yako, wewe waja kumfanyia unyama na kumtesa, hiyo ni haramu, haifai. Kwa hiyo ilipokuwa kwamba mwanamke wakati anaoweza kuvumilia ni miezi minne, hakuna zaidi, ndio sheria ikasema ukiapa kwamba hutomwingilia mke wako zaidi ya miezi minne, hapo lazima sheria iangalie namna ya kumsaidia huyu mwanamke. Hivyo ndivyo masala yalivyo, na haya yalikuja wakati masahaba walipokuwa wakienda vitani, yakatokea ya kutokea, ikabidi Saidna Umar radhiallahu ta'ala anhu amweke binti yake Hafsa chini, aanze kumuuliza ni muda gani ambao mwanamke anaweza kuvumilia kuwa mbali na mume wake. Na hilo ni suala ambalo kwamba takriban mtoto wa kike hawezi kuzungumza na babake, ni suala la kutia haya. Lakini Saidna Umar akajasiri kumuuliza binti yake Hafsa, ambaye binti Hafsa, ni wakati gani mwanamke anaweza kuvumilia kuwa mbali na mume wake? Mtoto akainamisha kichwa chini. Saidna Umar akamwambia mwezi mmoja, mtoto vile vile kichwa chini. Miezi miwili vile vile kichwa chini. Miezi mitatu mtoto kichwa chini. Miezi minne mtoto akainua kichwa akamwangalia babake. Saidna Umar akafahamu kwamba sasa ni too much. Mtoto amevumilia mpaka ameshindwa kuvumilia, lakini sasa ibidi afanye nini? Ainue kichwa babake asiendelee na miezi mitano na sita. Ikafahamika kwamba mwanamke anaweza kuvumilia kuwa mbali kimwili na mume wake si zaidi ya miezi mingapi? Miezi minne. Kwa hiyo ndiyo Sheria ikaweka kwamba ukiapa kwamba hutomwingilia mke wako, natia kiapo kwamba mimi leo nikikugusa basi mimi kadha wa kadha, au natia kiapo kwamba leo hakuna kitu leo, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu kwamba leo utalala bila ya kitu siku moja, haifai. Si kwamba ni sawa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuhalalishia, kwa nini kufikia wakati ukakitilia kiapo kwamba hutokifanya? Lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini kuharamisha kitu ambacho kwa Mwenyezi Mungu amekuhalalishia? Isipokuwa kile kiapo ambacho kwamba kimewekwa kwamba kina ahkamu zake ni kiapo cha zaidi ya miezi 4. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya ila. Hukmuhu haramun, hukmu yake jambo hili ni haramu, mwanamume hafai kufanya namna hii. Ukifanya hilo itakuwa umefanya haramu, japokuwa haramu yenyewe ni katika as-saghair, ni katika madhambi madogo. Lima fihi min al-idha biman'i nafsihi mimma laha fi haqqul afaf, hiyo ni haramu, haifai kufanya kwa sababu ndani ya hilo ambalo kwamba wajiwekea kiapo kwamba hutolifanya kuna haki zako ambazo kwamba zitakupelekea wewe kwenda kujizuia na kujiepusha na mabaya. Dalili ya ila ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur, wale ambao kwamba watawafanyia wanawake wao ila, hao ni kusubiri miezi mingapi? Minne. Fa in fa'u, lau watafanya faia, faia maana yake ni kurudi ukamwingilia. Umeapa, umetia kiapo kisha ukarudi ukamwingilia, hiyo huwa imefanya nini? Imekwisha, imetoka. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, ukifanya faia basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu, ina maana umeregea katika kauli yako na umetubia, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Wa in azamu talaqa, na lau itakuwa katika maneno hayo wewe umekusudia au umeazimia kumwacha yule mwanamke, fa inna Allaha samiun alim, Mwenyezi Mungu anasikia yaliyoko ndani ya dhamiri yako na kila kitu anakijua. Wallahu bikulli shay'in alim. Naam. Leo tumekomea katika taarif ya ila na vile vile tumesoma hukumu ya ila. Biidhnillahi taala, Mwenyezi Mungu akitupa afya na uzima, kesho tutaendelea yale ambayo kwamba yanafuatia. Lakini kitu muhimu ni Waislamu ambao kwamba hii ni haki ya binadamu, sio ya Kiislamu. Na tunaposema hivyo turudi tena kukariri kwamba Uislamu uko pale ulipo ubinadamu. Hakuna Uislamu bila ya ubinadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta sheria ya Kiislamu baada ya kumuumba mwanadamu ambaye kwamba muhayya, ashamuandaa huyu mwanadamu nitakavyomuumba na system yake ya maisha na system yake ya akili na maendeleo yake katika maisha ya dunia itaendana na ile sheria ambayo kwamba nitampa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa dhalimu hata siku moja. Asingeweza kukuumba wewe kisha akakutumia sheria ambayo kwamba itakwenda opposite na system ya maisha yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ashamuumba mwanadamu tayari, mwanadamu akiumbwa tu ameumbwa akiwa ni Muislamu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim. Hiyo maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba nayo watu au amewaumba nao watu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, mwanadamu yote akizaliwa anazaliwa katika tabia ya Kiislamu. Kwa hiyo ndio ukaambiwa yale ambayo kwamba Uislamu unakataza ni mwanzo, kabla ya Uislamu ubinadamu kwanza hautaki. Ndio tukaambiwa ubinadamu kabla ya Uislamu. Tuko pamoja? Ubinadamu kabla ya Uislamu, sio Uislamu kabla ya ubinadamu. Hakuna mahali utakapopata kwamba Uislamu umekuamrisha kitu ambacho kwamba ubinadamu hautaki, wala hutopata mahala katika maisha yako yote ambapo Uislamu umekukataza kitu kufanya ambacho ubinadamu inakubali. Chochote utakachokiona Uislamu kimezungumzia, ina maana tayari tabia ya kibinadamu inakubali. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo haifai Waislamu bil khusus na hata mwanadamu wa kawaida kufanya mambo kama haya. Yule ni halali yako, Mwenyezi Mungu amekupa, Ikiwa umeona hii haiendi, haiwezani, basi Mwenyezi Mungu amesema imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Wa haya machache, Mwenyezi Mungu ajalie kila la khairi. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.